Mi binafsi nikikaa nikiangalia Kenya naona kama ni chaneli ya vituko mbinguni. Alafu hawa watu sio watu wa kawaida. Imagine mtu ana
Tanzania kufanya paredi kama hilo la ubingwa wa Premier League, tunashindwaje mashabiki wa Arsenal? Wenzetu Nairobi wamewezaje? Hebu angalia paredi hilo ndani ya jiji la Nairobi. Wataka uniambie Tanzania mashabiki wa Arsenal hamuoni wivu? Hamtamani kusherehekea ubingwa? Waangalieni wenzenu Nairobi, au mpaka tukachukua kibali? Kama kinatakiwa kibali, tumtume Edo Kumwembe ama tumtume Madii wakatuombee kibali tuingie barabarani. Angalia wenzetu, angalia wa Kenya bwana. Yaani mashabiki wa Tanzania tunashangilia ubingwa wa Arsenal kinyonge sana. Lakini angalia wenzetu Kenya, hususan Nairobi, watu walifunga mpaka barabara kwa ajili ya ubingwa. Sisi huku Tanzania mashabiki wa Arsenal tunafeli wapi?
Roysambu, the official parade ya Arsenal fans Kenya, East Africa. Kama uko Tanzania tumekuambia ukuje jamani. Hapana, wewe ulijua kwa mwisho.
Hakuna nchi ina wananchi wenye akili duniani kama Kenya.
Arsenali, heshimu Arsenali. Arsenali kitu gani? Timu kubwa ni Man U. Kwani iko nini? Sasa juu mmepata kikombe hatutazungumza. Hakuna kuzungumza sasa. Bure kabisa. Ati Arsenali, Arsenali.
Kuwa na dry spell for all those years, 22 years sijakuliwa, lakini leo tumechukua hiyo kitu na kuliwa vibaya sana, mbaya.
Kenya waache tu bobu. Kenya hakuna kinachoshindikana.
Right guys, of course, welcome back to our YouTube channel. So of course, if you don't know manze, yesterday Arsenal was officially given the cup of English Premier League manze, and it was a big moment manze all over the world. And of course, unajua tu wa Kenya kama kawaida, they are always number one in whatever they do. So walitoka manze in crowd bana, mimi sijawahi jua kama tu sisi kama mafans wa Arsenal we are so many like this. Yani like we are so many, yeah, barabara like zilikuwa zimejaa, but I'm very sure pia watu wa Man U waliingilia hiyo sherehe. Mimi najua tu wa Kenya. So it is something that is trending manze. Wa Tanzania hawaamini, wanasema hey, kwani hawa Kenya everything they're always number one when it comes to anything that they do, they're always in position one. Tunashangaza not even Kenya only, not even East Africa only, not even Tanzania only, not yani all over the world. People were surprised manze, like almost 1 million Kenyan went yesterday outside just to celebrate Arsenal. Na by the way manze, wache kuattack wasee sijui kelele, oh sijui you should support Kenya Premier League like this. No, manze, imagine after 24 years, this is the only, after tu watu wa Arsenal wametusiwa nini nini, this is the only time they have won this cup manze. So it was a big celebration and this is something that is trending all over the world. Watu wanasema hey, imagine 1 million fans came out. So listen to some of the reactions from Kenyans and also outside the country, and then we'll come back and talk. Don't forget to subscribe, don't forget to support the channel.
Over 1 million people, almost more than 1 million people, Kenyans celebrating Arsenal winning. Guys, that's insane.
Wiki on behalf of Arsenal, kila mtu anafaa tembee kama umevaa tu jezi ya Arsenal in solidarity, in support. Because if you're not supporting Arsenal, which team are you supporting bwana? Hii wiki yani hadi mahali umekuwa employed, tembea tu na jazi, enda huko from Monday to Friday, tembea na jezi yako ya Arsenal. Yani hadi makarau pale kwa roundabout tuwapite kama umevaa jezi lakini ameongeza na reflector ile ya police. Yani hadi mkitembea hivi unaona yes, huu ni karau, hajabeba bunduki lakini he is a gunner.
Taka kuniambia umati ambao nimeuona siku leo Hao wote ni mashabiki wa timu ya Arsenal. Yaani mnataka kuniambia kwamba watu ambao nimeona siku ya leo barabarani, mitandaoni, Mombasa, Eldoret, Archives, Paris, Mirema, Thika Road, hao wote ni mashabiki wa timu ya Arsenal. Kwani mlikuwa mmejificha wapi? Mlikuwa mnangojea Arsenal ishinde ligi kuu ya Uingereza ndio mjitokeze au vipi? Au ni vile mashabiki wa Arsenal hawana mdomo nyingi? Unajua najaribu kuimagine Arsenal ikishinda Champions League. Wow. Arsenal ikishinda Champions League. Bwana, mnaipenda Arsenal hivi? Mnaipenda Arsenal hivi au kuna watu wamevaa, watu wa mafans wa Chelsea wamevalia jezi za Arsenal? Au kuna mafans wa Man United wamevalia jezi?
Hiyo ndio tulikuwa tunazuia hawa jamaa wasichukue kikombe, lakini washachukua. Leo hata mimi nimedhani leo ni mazombi zimefunguliwa. Eh? Nimedhani mazombi wameruka kwa street tu, wanakimbia kimbia tu, wanakimbia kimbia tu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Tulikuwa tunazuia hii wadungwe shindano.
Arsenal supporters wa Kenya, hii kitu mnafanya sio mzuri. Mnaleta jam, mnasumbua watu. Hii Arsenal hata haijui Afrika. Wacha Kenya, hata Afrika wajui watu wa Arsenal. So wacheni upuzi yenu bwana. Mnaleta jam, mnasumbua watu, mnapigana nyinyi kwa nyinyi. What is that? We support Arsenal na tumeshinda kikombe. Na sisi si watu wa kwanza kushinda kikombe. Sasa mnazunguka rally kubwa hadi nikasema kuna mtu amekufa, kumbe ni kikombe kidogo tu ya Premier League. Wacha tuongeze Champions League ndio tuone mtafanya nini. Wacheni upuzi yenu bwana. Hiyo ni upuzi.
Jua watu wa Arsenal ni wengi hivyo. Sijawahi jua watu wa Arsenal ni wengi hivyo. Yaani wamejitokelezea. Ai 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 ai. Na nilifikiria ni katimu kanafanya tu vibaya. Oh, Manchester, oh, ah. You know, I expected Man U people to be many. Kumbe ai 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 ai. Na hatujataja watu wa Chelsea. Nduthi zote. Na Liverpool. Ai. Ah, watu wa Arsenal ni wengi. Wololololo. Na ni wa dramatic. If you want to see patience, look at Arsenal fans. Now that's a real definition of patience. Yani wameingoja. It's like a lady who was barren and then she finally gets pregnant. It's like a Sarah situation, Abraham's wife, Mama Isaac. It is that situation with Arsenal. So personally, hawa se wanasema, oh, watu wa Arsenal, let them celebrate. Me, I'm not anti-Arsenal celebration and dramaticness. Let them do it. Let them walk in town with their new jerseys, nini. Let them hold the watch parties. Wacha wabebe sijui kikombe. Ule Arsenal general useful idiot. Wacha kuwe useful. Let them do something. Alafu watu wa Manchester, of course, timu ya baba na mama, tutulie to observe. You know there are some things you are used to. Ukiona mtoto yatima.
Arsenal, nyinyi ni manongwe sana. Game tunasema hatutaki kuwin. Bado mnataka mcheze ni kama final. Final ilichezwa na Man City. Hii ilikuwa ni ile ndo weekend isiishe kama Arsenal hawajacheza kama Manchester United. Haikuwa tulikuwa tunataka weekend iishe kama hatujacheza, lakini kuwin it was not necessary. It wasn't, by the way. Sasa sisi tumeshinda tunazurura huku tukisherekea, alafu mnakuja kuwin. Tunasherekea before muwin. Hizo ni ujinga. Sasa mnataka kuonesha watu wa Man U nini? Watu wa Manchester United. Sasa wacha kwanza nitoke nikapige vuvuzela, nasikia huku nje wanapiga. Ndio reke njuke. Wacheni nikapige hiyo kitu hii nitoke. Hii lazima.
Na tukubaliane, kuna vitu zimechange. Sasa haulizi mtu umeshindaje, unamuuliza ume Arsenal aje. Stay guided, stay guided.
For those who are saying that, oh, sijui mbona hatupatii Kenya Premier League such kind of support, manze, let me tell you something. This kind of support was sometimes it was there, manze. Time yenye Gor Mahia ilikuwa Gor Mahia, time za AFC Leopards ilikuwa AFC Leopards, manze. But again, ni gava tu yetu ndio iliangusha tu hizi teams, but I feel like it is possible you can, mbona isirudi? It is possible it can still come back and we can still celebrate Arsenal kama kitambo, like yani Kenya Premier League kama kitambo, the way we are celebrating Arsenal, because we are the same same people. Hata time yenye Kenya ilikuwa inacheza na hizi, ilikuwa this cup yenye iliisha tu last year hapa, you remember the way Kenya really really supported their team, Harambee Stars, and of course we are still waiting for the AFCON, muone venye kutakuwa kunoma. So Kenyans, we are always supportive and we are always there to put our support. Otherwise we can support, si ati hatuwezi support. And of course Kenyans is still the number one wherever, in everything that we do. We always come first. Yani hatubahatishangi mambo yetu. Thank you so much, Arsenal fans. Thank you so much, Arsenal, for winning the Premier League, the English Premier League Cup. Thank you so much and God bless you, manze. Otherwise, tell me your opinion down there on the comment section. Don't forget subscribe, don't forget like, don't forget support this YouTube channel. See you in the next video. Goodbye.